Hawajaweka remuneration, yani mishahara ya mabawabu na minimum wage. For example, Kakamega County minimum wage ni 15,722 60 cents. Ukiongeza na nyumba inakuwa 18,000. Pia tunataka waweke conditions ya kwamba security company zile ziko Kakamega au ziko katika Kenya wafate working conditions, yani wa obey Employment Act za Kenya.
Kampuni ambayo haiwezi kutimiza sheria ifutiliwe mbali, na kampuni ambayo inaweza kutimiza sheria iupewe leseni ifanye kazi. Mimi mwenyewe ikifika wakati ambapo sitafanya kazi vizuri, nitafukuzwa kazi. Si uongo wala hatupembelezani. Wakati unakosea unafukuzwa kazi, utaambiwa kazi hakuna sababu you are negligence. Na huyu mwajiri alipewaje leseni ini hali anakaa na mshahara wa watu miezi 2, miezi 6?
Na tutaweza kukuja na ile draft ama ile regulation ambayo inaweza kuangazia wananchi. Kuna ile maneno ya age pia imesemwa hapa, kwa sababu unapata kwamba hizi private security siku hizi wanaandika watu wa miaka 70, miaka 80 na wazee wetu wanazidi kuumia. So.